Mwanzoni mwa wiki hii msanii mkongwe kutokea Kenya Nyota Ndogo, ambaye aliwahi kusumbua back in days na wimbo wake wa Watu na Viatu, alionyesha tamanio lake la kuona kuna remix kati ya Mbosso na Khaligraph Jones kwenye Power. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alifunguka kwamba kwa wiki nzima amekuwa akisikia sauti ya Khaligraph Jones kwenye wimbo wa Power, hivyo matamanio yake ni kuona wawili hao wanafanya wimbo huu hapo, kwa sababu anaamini kabisa utakuwa ni bonge moja la wimbo. Lakini kulitokea mitazamo mingi tofauti, wengi wanaona kama si kolabo nzuri au si kolabo ya kimkakati, kwa sababu kwa ukubwa wa Mbosso tayari kwa Afrika Mashariki ni msanii mkubwa sana, so anatakiwa kufanya kolabo za kimikakati ni wapi ambazo zitamsogeza zaidi nje ya Afrika Mashariki, ikiwemo kupata streams zaidi kutokea kwenye mataifa hayo, lakini pia kufanya shows na vitu vingi vingi vingi. So ili limemleta tena Nyota Ndogo kuona kwamba ukosoaji huo ni kama kudhihaki ukubwa wa Kenya kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu streams nyingi kwenye digital platforms za wasanii wa Tanzania zinatoka Kenya, lakini pia shows wamekuwa wakifanya sana wasanii wa Tanzania nchini Kenya. Ni tofauti na ukifanya kolabo na wasanii kutokea South Africa au kutokea Nigeria. Utafanya kolabo, hata ukifanya kolabo na Wizkid au Davido ama Burna Boy, ni ngumu sana wewe kuwa booked kwa ajili ya show kwenye nchi hizo hapo. Yaani ni ngumu sana msanii wa Tanzania kuwa booked na nchini Nigeria kwenda kufanya show eti kisa tu kafanya collab na Wizkid au Davido. Ni kitu ambacho kigumu sana. Kwanza huko wimbo wako wenyewe watakuwa wanaucheza kama msanii fulani tu underground. Si Nigeria tu lakini hata South Africa. So inabidi wasanii wa Bongo waelewe kwamba mizizi yao mikubwa kwenye muziki wao ipo hapa Afrika Mashariki. So inapotokea fursa ya kufanya ushirikiano wa wimbo, basi inabidi wafanye hicho kitu na sio kudharauliana. So huo ulikuwa ni mtazamo wa Nyota Ndogo ambaye amerudi tena baada ya ukosoaji mzima, baada ya ukosoaji mwingi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kauli yake ya kutamani kolabo ya remix ya Power kati ya Mbosso na Khaligraph Jones. Sikize mwenyewe.
Guys, mmesikiliza interview ambayo nilipost jana kule Tanzania kwenye radio station ambao walikuwa wakiongelea kuhusu kolabo ya Mbosso na Khaligraph niliyoiongelea. So ningetaka nijibu kitu ambacho amekiongea. Sawa? Nataka kwanza mumsikilize huyu hapa.
Lakini pia tukija upande wa Mbosso, mimi naona kama ni anataka zile remix za manufaa sana. Hicho kitu anakifanya washikaji zetu bondeni South Africa. Yaani ukiachia sijui Shwarabam, nataka akae Burna Boy. Unaona kabisa yes, Burna Boy ana deserve. Kuna ile Isaka 6 AM wa Mkaki na Omah Lay.
6 AM bonge moja. Mbona Tems pale na Omah Lay, yeah.
Umeona, yani wenzetu wanaangalia tuondoke.
So now this guy anasema kwamba anafikiria kwamba Mbosso anataka remix za manufaa sana. Yaani anamaanisha kolabo ya Khaligraph na Mbosso zitakuwa hazina manufaa. Kolabo za manufaa ni kolabo za South Africa, Nigeria. Let me tell you my brother. Let me tell you my brother about Kenyans. Now, hiki ni kitu ambacho hata Watanzania wenyewe wataniunga mkono. Wakikataa kuniunga mkono basi tu watakuwa hawataki kuniunga mkono. Lakini this is the reality. You can do collabo with Nigerians, you can do collabo with South Africans, you understand? Big collabos, but you will never go to South Africa and perform. You will never go to Nigeria and perform. Utaishia kufanya kolabo kubwa, but hao watu hawatawahi kukuita Tanzania, kukuita Nigeria ama kukuita South Africa ukaperform kwenye jukwaa lao. Pengine iwe wamepanga show zao kubwa, uende ukaperform kule, but they don't do. Hawakupigii simu kwenda kufanya nao shows wala kufanya kwenye interview zao kwenye radio zao. No, they don't do. But let me tell you about Kenya, my dear. You do a collabo with a Kenyan artist, you make money in Kenya. You come to Kenya, you perform, you take the money, you go. This is how Kenya support your music. Haufanyi tu kolabo, unafanya kolabo inashika, wanakupush Kenya, unakuja unafanya show. So when you talk about kolabo kubwa kubwa, malengo makubwa makubwa, what do you mean? What do you mean, my dear? This is where the money is, Kenya. And kuhusu Khaligraph, kwamba kwa Khaligraph kuwa kwenye power ya Mbosso Haitapendeza kwa sababu Khaligraph ni msanii wa hip hop na Power ni nyimbo ya mapenzi. Khaligraph hawezi kuingia pale. Let me tell you, my dear, the reason why nimesema Khaligraph, najua hip hop na mapenzi sio sana, but nimeimagine Khaligraph akimbembeleza mwanamke. Nimetaka kusikia Khaligraph akimwambia mwanamke maneno mazuri. So nilitaka awe msanii wa kwanza wa hip hop kwenye mapenzi. So tusiseme hawezi. Let's give him that chance, my dear. Nimeisikia wiki nzima kwenye kichwa changu. So kumkatalia, no, I think hii show ni kama ambayo ilikuwa inapinga, oh, Power Power ni nyimbo kubwa, haihitaji remix. No, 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 no. Power ni kubwa sana Kenya, na mnajua kwamba Wakenya wanapenda sana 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 nyimbo za wabongo kushinda wabongo wenyewe. So me, I still think Khaligraph, please do something. And Mbosso, Mbosso, Mbosso usinyamaze. Mbosso usinyamaze. Okay? Do something with Khaligraph.